Wa sheha hatuna imani nao.
Umoja na mshikamano ni nyenzo kuu ya kutimiza maendeleo kwa wanajamii katika kufichua maovu yanayoendelea katika shehia ili jamii kuwa na imani na viongozi wao. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya Magharibi A Susan Peter Kunambi baada ya kuzindua kituo cha polisi jamii sambamba na kufanya kikao na wananchi wa jimbo la Mtoni Kidatu shehia ya Chemchem wilaya Magharibi A mkoa wa Mjini Magharibi.
Kutakuwa hakuna mashirikiano, basi itakuwa bure. Kwa hiyo nitoe ahadi ya kufika katika skuli hii, na mimi siku hizi huwa sipendi hata hizi skuli ninazokwenda sisemi, kwa sababu wanajipanga katika mambo mengi. Nimeshakwenda sehemu, nimeshuhudia utoro wa walimu, lakini utoro wa wanafunzi. Sasa nikitoa taarifa kwamba nakwenda sehemu fulani, kila kitu siku hiyo kitakuwa sawa. Kwa hiyo napenda kuwashtukiza, lakini ningetamani sana kuonana na kamati, lakini mimi nitakwenda kwa kushtukiza, na hiyo kamati naweza hata kuita ofisini, maana hili si jambo jema na wala sio jambo lenye tija. Lazima kuwe na mashirikiano.
Amesema ni vyema wananchi wakaelewa uwepo wa ulinzi shirikishi ili kuondokana na changamoto za uzalishaji, uchimbaji wa mchanga sambamba na matukio hatarishi yanayotokea katika jamii.
Shuhudia tumekata miti mingi katika eneo lile la uchimbaji wa mchanga, lakini kuna miundo mbinu mbalimbali ambayo inapita. Kama tukiendelea kuchimba mchanga pia tunaathiri miundo mbinu ikiwemo ya maji, ya umeme, yote inaathirika kwa uchimbaji wa mchanga. Lakini zikija mvua tunakuwaje? Kwa sababu mazingira tumeshayaharibu kwa kiwango kikubwa. Na hapa kuna shutuma. Aliandika hili ameshutumwa. Sasa naomba nitoe wito katika hili. Leo nimezindua pale ofisi ya polisi jamii, si ndio sheha? Sasa kwanza nihamasishe kwamba sio kwamba tunaona tu tuna polisi jamii, sote tuna wajibu wa kushirikiana huko, tukashirikiane kulinda shehia zetu. Lakini shutuma hizi ambazo zinaletwa sheha na polisi jamii wangu si shutuma njema. Na kwenye shutuma kuna mambo mawili, unaweza ukawa unashutumiwa kweli, unaweza ukawa ndio shutuma tu kama jina lake. Sasa mimi natamani sana ziwe shutuma kama jina lake. Nitake kutoa wito, tusijihusishe na vitu vyovyote. Serikali yetu sasa hivi haipendi mambo haya, tangu nyuma haipendi, lakini kuna watu, kuna mazoea tumejenga, tuna vitu tunafanya tunaona vya kawaida sana. Nitake kutoa wito, shutuma hizi si njema, kama hazipo basi zisitokee.
Nao baadhi ya wananchi wameelezea changamoto zinazowakabili katika shehia yao ikiwemo uchache wa madarasa, ubovu wa barabara za ndani na uhaba wa vituo vya afya.
Shule ya Mtoni Kidatu darasa moja, kwa upande wa darasa la kwanza kuna wanafunzi 170 kwa darasa moja. Upande wa form 1 wanafunzi walioingia mwaka huu darasa moja linabeba wanafunzi 150.
Sio baada hii leo kuja usije tena, tunataka kila baada ya muda waje hapa viongozi wachukue maoni yetu, sio kama tushasifu mara hii tena huko mkajisahau.
Kwa vile ni mwanamke, mmekuja kutetea mheshimiwa, hatuna kituo cha afya, tunapata tabu kupima mimba na watoto.
Mume sasa hivi ni mjane, mume kashafariki na watoto mayatima ndani, ninapachikwa nao juu ya bati. Sasa hivi mvua hii inayokuja roho ishaniangama, sijui niende wapi na watoto. Nyumba yote ishadidimia chini, halafu inavuja. Sina vya kufanya, maana yake uwezo sina. Kwa hiyo naomba tujengewe njia ya ndani na ijengwe daraja. Kama itajengwa daraja tu, njia ya ndani haijajengwa bado, sie tulioko kule hatujaokoka na maji.
Baadhi ya maafisa waliokuwepo katika kikao hicho kutoka sekta mbalimbali wametakiwa kujibu baadhi ya tuhuma na ufafanuzi wa kero zinazowakabili wananchi hao.
Waeleze wale walioko pembeni ya barabara ili washirikiane zoezi likianza katika ujenzi huo.
Kwa hiyo hili swala la kujengwa barabara lipo, na kilicho sita kidogo tu kuwa wao wametoka kwenda kuweka mikataba na TRO wajenzi wa njia ili kwa kuweza kuendelea zoezi hili. Asante sana.
Ndugu diwani, ndugu mwakilishi, ndugu mbunge, ndugu masheha wa eneo hili, kaeni pamoja, muandae hiyo michoro au ilo andiko, mpange mpango wenu kazi. Kilio chenu ndio hicho, tatizo lenu ndio hilo, Sheikh Yusuf. Muweke pamoja, halafu baadaye mlete manispaa na nyingine mtapeleka kwa mbunge na nyingine kwa mwakilishi. Hali kadhalika masuala ya elimu yote yanakuja kwa mashirikiano, kwa pamoja mtafanikiwa kwa uwezo wa Mungu.
Lakini kikawaida katika sehemu kama hii ambayo mtakuwa mnahitaji huduma zitolewe kwa wamama wajawazito pamoja na watoto, tunakuwa tunayo programu yetu ambayo tunaita chanjo ya mkoba. Kwa hiyo hili niombe nilichukue ili tuweze kukaa na masheha pamoja na madiwani, wao waweze kutuandalia sehemu, na sehemu yenyewe huwa sio kubwa. Inawezekana wakatupatia hata banda la madrasa kwa mwezi mara moja au mara mbili, tukaja kwa ajili ya kutoa chanjo pamoja na kupima wamama wajawazito.
Susan Kunambi bado anaendelea na ziara yake za kusikiliza changamoto zinazowakabili wananchi katika wilaya yake, ikiwa ni agizo la Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi la kuwataka viongozi aliowachagua kutoka maofisini na kwenda kusikiliza kero za wananchi na kuweza kuzitatua. Ili uwe wa kwanza kupata video hii, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.